Taarifa ilinigusa sana, nilipata nikiwa maeneo ya Posta. Nilipigiwa simu na rafiki yangu kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu amepigwa risasi. Kweli nimeshtuka sana na nilitegemea labda baada ya pale ningesikia mengine kwamba ofisi za bunge, serikali, umeona zimeshachomwa moto kwa watu walioko Dodoma. Lakini nasikitika sana hilo walikufanyika. Lakini pia niseme sisi kama vijana wa Chadema hatutakubali viongozi wetu waendelee kunyanyaswa hivi. Mpaka sasa hivi nchi hii wanaonyanyaswa na kuteswa ni viongozi wa upinzani tu. Beni Saanane kapotea, leo kapigwa risasi Lissu. Viongozi wetu kila siku wananyanyaswa kila siku. Sisi kama vijana kazi yetu ya kwanza kabisa ni kulinda viongozi wetu wa chama. Kazi yetu ya kwanza ni kulinda viongozi wa chama. Tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi Lissu afya yake yuko salama, hajafa. Lakini hili sisi tutalipa jino kwa jino, hatutakubali. Tutafanya jino kwa jino. Kama wanataka watu kamate labda watu wote, kwa sababu hatutakubali sisi tunyanyaswe. Tunafanya siasa za kistaarabu.
Naam.
Miaka yote sisi tungekuwa ndio upande wa chama, upande wa serikali, alafu wao wakawa wapinzani, wale jamaa wangeshafanya reaction kubwa sana. Lakini tumekuwa wastaarabu. Amani ya nchi hii hapa ilipo ni kwa sababu ya viongozi wa upinzani kuwa wapole na kuwa wastaarabu, wanafanya siasa za staha, za kuheshimu hoja ya mtu, kuheshimu wazo ya pembeni, na ndivyo inavyotakiwa. Lakini wenzetu wamekuwa sio hivyo.
Sasa
Ile jana ilikuwa kusudio la kuua, umeona, ilikuwa kusudio la kuua, na hao watu ambao wanasema hawajulikani, wao wanawajua hao watu.
naam. Sasa tunaona mnaelekea kwenye maandamano sasa hapa, na leo umetoka kumsikia mwenyekiti ametoka kuongea na viongozi kibao kutoka Chadema pia wameongea.
Ndio
Sasa haya maandamano ni ya maandamano ya nini?
haya ni maandamano ya vijana. Ile ni kauli ya chama. Sisi vijana kazi yetu ni kulinda viongozi wetu. Kwa hiyo chama wametoa tamko, tumelipokea, lakini hili ni la kwetu. Sisi tunataka ujumbe ufike kwamba hili kinachofanyika hatukubaliani nalo na tuko tayari kwa lolote. Nguvu tunazo, nia tunayo.
Sasa amuoni kama itakuwa machafuko makubwa endapo mtaweza kufanya labda vurugu, labda mtaweza kufanya kitu fulani kulipiza kisasi? Muone kama machafuko yatazidi kuongezeka na kuwa makubwa zaidi, na baadhi ya watu, watoto hasa mama, watapoteza maisha?
Lengo letu sisi sio kuchafua na kuharibu amani ya nchi. Lengo letu ni kuendelea kulinda amani ya nchi hii. Ndio lengo letu kubwa, kuendelea kulinda amani ya nchi hii. Lakini wale ambao wana dhamana ya kulinda amani ya nchi hii wameshindwa kulinda amani ya nchi.
Naam, nipo hapa, nipo na mama. Mama, habari yako?
Yes, salama. Habari ya kwako?
Salama. Ili mlichukuliaje hili swala?
Kwa kweli tumelichukulia kwa huzuni sana, limetuhuzunisha, limetusikitisha kwa sababu Tundu Lissu alitoa kabisa, aliongea kwamba jamani, jeshi IGP, usalama, kuna watu wananifuatilia. Tunaona kuna mbunge wa CCM wa viti maalum mmoja analindwa kwa sababu tu alisema anataka kushambuliwa, analindwa, amewekewa ulinzi. Walishindwa kumwekea ulinzi Tundu Lissu. Leo anaenda kumchabanga kwa risasi zaidi ya 5. Ni bunduki ya kivita iliyotumika, si bunduki ya kawaida. Kwa kweli tumeumia wanachadema, tumeumia na Watanzania kwa ujumla tumeumia.
Na hizi taarifa ulizipata ukiwa maeneo gani?
Taarifa zilipata nikiwa sokoni. Nikwambie ndugu mwandishi, niliacha kapu langu la sokoni, sijui mpaka sasa sijalifuatilia.
Pole sana, pole.
Niliacha, ikabidi nitafute bodaboda, nimeenda nyumbani siku, yani nilikuwa nahangaika mpaka watoto wangu wamenikamata, wanasema mama kuna nini? Naambia Tundu Lissu inasemekana ameuawa. Maana taarifa za awali tulizipata Tundu Lissu ameuawa. Tunaambiwa inasemekana Tundu Lissu ameuawa. Yani nilifadhaika kuliko unavyofikiria. Baadaye ndio tunakuja kupata taarifa.
Tumesikia maamuzi ya chama, wamesema wananchi watulie, wanachama watulie kwa ajili ya hali ya afya ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Je, kwako wewe hili umelichukuliaje maamuzi ya chama?
Kwa kweli wanachama hatuwezi kutulia. Viongozi wametuambia, wametuomba wanachama tutulie, lakini wanachama hatuwezi kutulia kwa hili. Yaani hatuwezi kutulia kwa hili. Lazima tujue watu wasiojulikana ni akina nani. Hao watu wasiojulikana ni akina nani? Lazima tuwajue, hatuwezi kutulia. Na ikiwezekana basi hata sisi tuwafanyie kitu kisichojulikana.
Naam, okay, asante mama, asante sana. Naam, au ni moja tu ya maoni, mawazo pevu ya mwananchi au mwanachama wa Chadema. Sasa nikiripoti kutoka katika eneo hili la makao makuu ya Chadema katika jiji la Dar es Salaam, mimi ni Eric Msuya wa Hudi TV.